Tutapambana mpaka ikifika tarehe 31 vijiji viwe vimewashwa, kwa sababu tukiamini vikiwashwa na vitongoji vingine vitakuwa vimepata umeme, ili baada ya hapo sasa tuendelee kumalizia ile scope ambayo iliyopo ili muendelee kupata umeme. Na changamoto wanazozisema sijui mvua, barabara mbovu, sijui milimani. Hivi miaka miwili na nusu ulikuwa hujui kwamba kuna mvua itakuja mpaka uanze kuhangaika hapa mwisho? Kwa hiyo sababu za mvua sio shida zetu, ni kwa sababu wenyewe ndio wamechelewesha kazi. Kwa hiyo sisi wananchi hawataki umeme, wanataka umeme. Ukiambia habari za mvua, tulikuwa tujui kama mvua inakuja, tulikuwa tunajua kwamba mvua inakuja, si ndio hivyo? Na REA mwache kubeba changamoto zao, kwa sababu mwisho wa siku wao wananchi watadhani kwamba REA na TANESCO ndo shida, si ndio hivyo? Msiwakingie vifua wala msiwawekee hapa kwamba eti sasa sisi ndio tuanze kubeba matatizo yao. Sio matatizo yetu, ni matatizo ya mkandarasi asiye mwaminifu. Kwa hiyo ndugu zangu, mkandarasi ameomba radhi na sisi tutahakikishia tunamsimamia vizuri ili mpate umeme. Na nilisema nije hapa leo ili niwatoe hofu na mashaka moyoni, msije mkadhani kwamba tumewasahau ama hatujali. Tunajali sana. Ndio maana tumekuja kuhakikishia miradi ipo inatekelezwa, hatutaacha wakandarasi wabovu waturudishe nyuma, ndugu zangu. Kwa hiyo naamini baada ya hapa tutafungua ukurasa mpya. Mbunge wenu, mioyo yenu ifunguke, anawafanyia kazi nzuri sana. Madiwani wanafanyia kazi nzuri sana, chama kinafanya kazi nzuri sana. Ni kwa sababu tu ya huyu mkandarasi ambaye sio mwaminifu. Lakini maeneo mengine yote ni makubwa, hayafiki kwa urahisi, lakini umeme umeenda. Kwa hiyo tatizo sio miundombinu, kwa sababu unapopewa kazi si unafanya tathmini, unaona.